Yako ulio nayo hayo baadaye huko mbeleni, endelea kuamini neno la Bwana, maono yatatimia, yatatendeka. Maana neno la Bwana ndio linakuzaa wewe. Bwana kusaidie, endelea kuamini mpaka mwisho. Hata wakitokea watu wavunja moyo, watu wa kushusha watu chini, watu wa kuharibu, lakini Bwana atakusaidia wewe. Endelea kuamini mpaka mwisho. Mwambie Bwana, mimi sitakuacha, kwa sababu yeye anasema niko pamoja nawe hadi ukamilifu wa dahari. Manake kesho, kesho kutwa, hadi mwisho wa dunia. Hata kuacha neno, hata kutupa neno, hata kuacha, hata kukatia tamaa. Halo, neno nampenda, hamkatii mtu tamaa. Wanadamu wanaweza kukatia tamaa, haiwezekani, anakufa huyu, haiwezekani, hawezi kuinuka huyu, haiwezekani, huyu ndio ameisha. Lakini unapozidi kuamini neno, watakuona mzima tena, watakuona stawi tena, watakuona mshindi tena, wataona una nguvu mpya, wataona unamelemeta, wataona una kibali, wataona una afya njema, wataona mzima, wataona unainuka, wataona mshindi. Amini neno la Bwana mpaka mwisho, anasema. Oh, pigie Yesu makofi kama naamini. Mwambie lako neno hajawahi kumkatia tamaa mtu. Kama kuna watu wamekukatia tamaa, mwambie tena. Yaani mimi ninapompendaga neno, yaani hata kama una tabia iliyoshindikana na watu wameshakukatia tamaa, neno linakukatia tamaa. Hata kama watu wamekuacha, wamekusahau, wamekutupa, wanakuona kama huna maana, lakini neno nakuona wewe wa maana. Hapo ndo kabisa. Na akikuona mpaka sasa hivi uko hapa, unaenda kumsikiliza, una kiu naye, unaenda kutrot namna hii rohoni. Asema wewe sitaukatia tamaa wewe. Yaani hivi, yaani unapojiona leo, aise kesho utakuwa hivi ulivyo. Heshima inaumbika, upako unaumbika, moto unaumbika. Hey, pokea moto kwa jina. Pokea upako. Hawa watu hawa sisi hivi wanaona kama ninavyoona mimi, lakini wanaona. Nimesema hivi, kama kuna watu ukatia tamaa, neno hajaukatia tamaa. Kama kuna watu nakuonaga wewe mbaya, basi neno hakuoni wewe mbaya. Kama kuna neno unaona wewe sio mzuri, basi neno inakuona mzuri, kwa sababu namsikiliza sasa hivi, anakunyanyua, anakupeleka kiwango na kiwango. Bwana kunyanyue kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna watu walitaka ufe, basi neno nakataa ufi, hutakufa bali utaishi, uyaseme matendo ya Bwana. Kama neno inakwambia utakuwa chini, basi neno nasema atakuinua, atakupandisha pamoja na wakuu. Aya. Kama anasema hautabarikiwa, basi yeye anasema nitakubariki mjini, nitakubariki mashambani, nitakubariki utokapo na uingiapo. Aya. Kama utakuwa wanasema utakuwa mwenye kushindwa, utakuwa mwenye kupiga, mwenye kupigwa, neno nasema watakuinukia kwa njia moja, lakini Bwana atawapiga, watatawanyika kwa njia saba. Sema amen. Wakati mwingine jifunze, wakati wanakuinukia utakuwa maskini, waambie imeandikwa sitakuwa maskini. Anamuinua mtu mnyonge toka mavuno aketisha mwendo wa kusema kupitia neno. Sema kupitia neno. Wakikwambia sikiliza, kuanzia sasa geuza jiwe liwe mkate ule, waambie sikiliza, imeandikwa. Oh, mtu ataishi kwa mkate tu, bali katika neno litokalo kinywani mwa Bwana. Imeandikwa. Neno, mwambie yako neno. Neno. Akikwambia sikiliza, we mchunga ng'ombe, weza kuinuka. Mwenyewe nilikuwa mchunga ng'ombe. Mungu ameniinua, Mungu amenitakasa, Mungu amenibariki, Mungu ameniinua. Halo. Oh, kwambia ulikuwa nini? Sikiliza, unamkumbuka Daudi? Daudi alikuwa mchunga kondoo, mchunga ng'ombe. Bwana akamuinua kutoka porini, akampaka mafuta neno. Neno na mafuta, anakupaka mafuta, anakunyanyua, anakupeleka juu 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 juu. Mpe makofi neno. Ndio maana hata neno nasema majani yatakauka, miti itakauka, milima itafutika, kila kitu itafutika, lakini neno la Bwana halitanyauka.
Jana, leo na hata milele, ulipo linafanya kazi. Neno bila kushika neno, hata watu wamkatia tamaa, wewe shika neno mpaka mwisho. Mwambie tena.